Pande nyingi TFF wenyewe wameumia. Yaani ukisikia kapigwa mbwa na aliyeshika mbwa. Yaani mbwa kapigwa na aliyeshika kamba ya mbwa kapigwa, na aliyekuwa anamuonyesha yule pale mwenye mbwa naye kapigwa, aliyekuwa anasubiria mbwa itauma vipi naye kapigwa. Yaani wote kile ukiutizama tu umepigwa. Kwa sababu pale kuna Simba alikuwa anataka Azam amfunge Yanga. Sasa wewe mwenyewe umeshindwa, utamtegemeaje mwanaume mwenzio ndo ampige mwanaume mwingine? Wewe kama ungekuwa na uwezo usingempiga wewe? Kwa hiyo ina maana hizi zana za kumtegemea mtu amshinde mtu ili wewe uchukue ubingwa ni mategemeo ya timu ndogo.
Nikualike mtazamaji wetu katika mwendelezo wa taarifa zetu za kimichezo. Hapa ni stesheni jijini Dar es Salaam, ndipo tumeweka kambi siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejili kunako ligi ya NBC na yanayotarajiwa kujili mara baada ya michezo kubaki miwili kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu ya NBC. Tupo na mchungaji wa Yanga hapa kwa ajili ya kujadili namna gani ambavyo yeye ametazama matukio hasa yaliyopita na matukio ambayo yanakuja, matarajio yake ni yapi. Mimi naitwa Dickson George, lakini nyuma ya kamera tunaye Medadi Usmandoro kwa ajili ya kutupa picha mjongeo zenye ubora kweli kweli. Mchungaji, shikamoo.
Maraba maraba bwana, ujambo?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Nipo vizuri bwana Dickson.
Mchungaji, wewe ni mmoja kati ya shabiki wa Young Africans ambaye aliniambia una uhakika Yanga hawezi kufungwa mara mbili na timu moja, na haya ndiyo yametokea kwa siku ya jana.
Ni kweli. Kwanza kabla ya yote napenda tu nikushukuruni sana kwa zawadi mlionipa. Hakika naona sasa chombo chetu kinaenda mbele, na ninawashukuru sana management kwa kunipatia zawadi. Inaonyesha mnathamini mchango wangu na mchango ninayoyatoa. Asanteni sana, Mungu awabariki, muendelee. Narudi sasa kwenye swali lako. Mimi bwana niko kwenye mpira muda mrefu sana. Na ndio maana unaona mimi simwataki mtu. Mimi naongelea mpira kwa sababu najua madhara ya mpira. Unaweza ukaongea sana maneno yako akakurudia mwenyewe. Angalia watu wanavo sasa hivi wanavohangaika kuficha sura zao kwa sababu ya kuisema vibaya Yanga, kwa sababu ya kuiona Yanga kama imeshuka. Lakini sasa bwana mwandishi, mimi siku ile nilikwambia kwamba Azam ametufunga. Lakini tunakubali kama mchezo kwamba uwezi ukawa kila siku Mungu anakupa wewe tu. Kuna wote tunamwomba Mungu huyo huyo, na sisi hatuna uhalali wowote kwamba sisi ndo tunapendwa sana na Mungu. Mungu anampenda kila mtu wake. Mungu hana ndugu yake, ana watu wake hapa duniani. Kwa hiyo watu wake wakiwemo unaowapenda wewe na usiowapenda, yeye anawapenda, kwa sababu ukimchukia wewe sio na Mungu anamchukia. Kwa hiyo tunachosema wale wamepata ni hongera yao, tuwapongeze, na jitihada zao ndo zimewafikisha pale. Kwa hiyo kusema hivyo kwamba hawa hawawezi kutushinda mara mbili, mimi naijua Yanga ikiteleza haiwezi kuteleza mara nyingine tena. Ndio maana hata hawa ambao wanajiita wakubwa wenzao, hata kwenye Yanga ile mbovu ya bakuli, Simba kuifunga back to back, alikuwa akiifunga mechi inayokuja wana draw, inajiuliza. Kwa hiyo ndo mpira ulivyo na ndo mpira unavoenda. Kwa hiyo sasa hivi watu wanasema Yanga imeshuka kiwango. Sawa, mimi nakubaliana kabisa kwamba imeshuka kiwango. Lakini sasa emfikiria timu iliyoshuka kiwango bado ina magoli mengi kuliko timu yoyote. Imefungwa magoli machache kuliko yoyote na ina pointi nyingi kuliko yoyote. Kwa hiyo sasa imeshuka kiwango kwa timu zipi? Kwa hiyo ina maana Yanga imeshuka kiwango kwa Yanga yenyewe, sio timu zingine. Timu zingine bado ni mbovu, hazijafikia kiwango cha Yanga. Lakini kama mwanafunzi ulikuwa unapata 100% darasani, ukipata 98, 97 mpaka 85, umeshuka kwa sababu hauna zile max 100. Lakini hawa wanaokufuata wana ngapi? Wana 40, wana 50, wana 60. Kwa hiyo sasa unajilinganisha wewe mwenyewe kwamba sasa hivi mimi sifanyi vizuri, nashuka. Sio kwamba unashindwa na mtu. Kwa maana hiyo kweli Yanga imeshuka, lakini mimi nasema hauwezi kuendelea kuwa juu miaka yote, lazima utikisike, lazima upatwe na maswaiba. Sisi kilichotuumiza ni majeruhi na makocha kuondoka na wachezaji kucheza kwa muda mrefu. Na usajili tuliousajili haukutulipa, ina maana wametumika wale wale, lakini wale wale waliotumika muda mrefu hawajaweza kuwazidi hawa ambao wanawaleta wapya. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji wetu, nawapongeza sana viongozi wetu, nawapongeza wanachama, wanashikana na timu yao katika matatizo. Tumetolewa CRDB. CRDB ni nusu fainali.
Ni mashindano makubwa, unaelekea kwenye fainali, lakini baada ya kutolewa hujasikia maneno, hujasikia kutukanwa kiongozi, hujasikia kutukanwa wachezaji pamoja na kujifunga. Lakini tukajua kwamba huu ni mchezo, na yule yule aliyejifunga amekuja kudhihirisha kwamba mimi nilijifunga mwenyewe, nitashindwa kuwafunga nyie, kawafunga na yeye. Kwa hiyo ina maana Yanga bado wako bora kuliko timu yoyote hapa, bado wako vizuri sana na wataendelea vizuri, na wasipotupata katika msimu huu, msimu unaokuja wasitegemee, kwa sababu tunaenda kujipanga kweli kweli, tunaenda kusuka uongozi, unaingia uongozi, unaingia na majukumu mengine, na tunaenda kujenga timu imara sana, sio ya kushindana nao hawa, tunaenda kujenga timu ya kushindana kimataifa. Yeah.
Mchungaji, lakini kwa namna ambavyo umeutazama mchezo siku ya jana, kuwafunga Azam kwa magoli 3-0, Azam ambayo imewatoa katika kombe la CRDB Federation Cup kwa magoli 3-2, na mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Hii inakupa tafsiri gani kwenye mchezo huu wa NBC?
Mchezo wa NBC maana yake ni kwamba Yanga bado wako vizuri sana. Angalia hata ile Azam waliocheza na Mwanza, wao ndio walikuwa wanatangulia kufunga. Wakifunga Yanga wanachomoa, wakifunga Yanga anachomoa. Kwa hiyo ina maana Yanga ni bora kuliko timu zote. Yeye ametangulia moja, hakuna lililochomolewa. Likafungwa la pili, hakuna lililochomolewa. Lilifungwa la tatu, hamna lililochomolewa. Wao walikuwa wakifunga moja tu, dakika mbili nyingi linarudishwa. Wakifunga dakika tatu nyingi linarudishwa. Kwa hiyo sasa timu inayoweza kurudisha goli lililofungwa maana yake ni bora kuliko anayefunga. Hiyo ndo principle ya mpira. Principle ya mpira, ukiweza kufungwa ukatoka nyuma ukashinda, maana yake inayotoka nyuma ina uwezo. Ndio maana angalia Yanga anapofungwa ina fight mpaka inapata goli. Kweli wamechoka, lakini wakiamua kusahau uchovu wao na nini, wakiamua kuweka bidii zao zote na talenti zao, goli linarudi. Angalia Samuyo, goli limerudi na watu wakawa nasakwa mpaka wakawa naomba mpira uishe. Kwa hiyo unapoisema Yanga mbovu, jiangalie wewe umeizidi nini? Kwa sababu Yanga mbovu, lakini umeizidi nini? Ina magoli mengi ya kufunga, imefungwa magoli machache, ina pointi nyingi. Sasa umeizidi wapi? Ubovu wake uko wapi? Kwa sababu unajua nini, hata wachambuzi wetu hawa sisi wanatuchanganya. Wanaisema tu Yanga, wanaisema Yanga. Kwani wanaoifukuza Yanga hamwapi nguvu za kuwa pressure waisogelee Yanga? Sasa pointi mbili katika mashindano ni nyingi sana. Mwaka jana watu wamechukua kombe na pointi moja, si ndio? Kwa hiyo sisi tunasema wanapotegemea kwamba tutateleza, hatutelezi. Sisi tunaendelea kujipanga, tunaendelea kuimarika, tunaendelea kujitahidi ili tuweze kuchukua ili kombe moja tulilobaki nalo. Makombe hapa yako makubwa matatu tu: ngao ya hisani, kombe la ligi na kombe la federation. Moja tumeshalikosa kubwa, lakini ngao ya hisani tunayo sisi, na hili la ligi kuu tunalitaka, ili katika makombe makubwa tukose moja tu. Haya mengine ya pembeni pembeni haya ni kama vile ubabu ukaleta kachumbari tu, ikikosekana unakula tu, sio? Kwa hiyo haya makubwa ndo tunayoyapigania hasa, ngao ya hisani, ligi kuu na federation. Yeah.
Mchungaji, namna ambavyo unaitazama Young Africans na namna ambavyo ushindi umepatikana siku ya jana, yamekuwa ni maumivu ya watu wengi. Na kwa nini Young Africans imetengeneza maumivu upande wa pili, huku michezo yote miwili mikubwa ya washindani wa juu wote wameshinda?
Tena sasa ngoja nikwambie, sio wawili, sio labda kusema tumetengeneza upande wa pili. Pande nyingi TFF wenyewe wameumia. Yaani ukisikia kapigwa mbwa na aliyeshika mbwa. Yaani mbwa kapigwa na aliyeshika kamba ya mbwa kapigwa, na aliyekuwa anamuonyesha yule pale mwenye mbwa naye kapigwa, aliyekuwa anasubiria mbwa itauma vipi naye kapigwa. Yaani wote kile ukiutizama tu umepigwa. Kwa sababu pale kuna Simba alikuwa anataka Azam amfunge Yanga. Sasa wewe mwenyewe umeshindwa, utamtegemeaje mwanaume mwenzio ndo ampige mwanaume mwingine? Wewe kama ungekuwa na uwezo usingempiga wewe? Kwa hiyo ina maana hizi zana za kumtegemea mtu amshinde mtu ili wewe uchukue ubingwa ni timu ni mategemeo ya timu ndogo. Ni kama sisi Young Africans, sisemi kama ni wadogo. Tulikuwa tunategemea Al Ahly amfunge FAR Rabat ili sisi twende. Hakuna mpira wa namna hiyo. Mpira wa namna wewe mwenyewe jitafutie. Ukitaka mtu akutafutie, hujui yeye kichwani mwake anakuwazia nini wewe. Huenda labda hakupendi kabisa, hataki hata kukuona. Atakusaidia wewe. Kwa hiyo sisi bwana tunachosema, maumivu kweli tumeyaleta, sio kwa Simba tu, mpaka TFF wenyewe. Wewe unafikiri Karia yule amefurahi Yanga kushinda? Karia namtaja, sio usimuogope, mimi sinamjua.
Karia hajashinda, hajapenda. Wao ni mambo ya mchezo, sio siasa. Mimi natamka tu kwamba mpenzi wa timu yoyote timu yake kutokupata ubingwa hafurahii. Sasa mimi Karia namjua ni mpenzi wa Simba, sasa ni kwa nini niogope kusema? Karia hajapenda ya Azam kufungwa na Yanga, na wengine wote wanaoipenda Simba wa viongozi wa TFF hawajapenda, mpaka washabiki wao. Tuliopenda ni sisi tu. Kwa hiyo mimi nasema Yanga bado itaendelea kudominate ligi hapa kwa sababu ya umoja wao, bidii ya wachezaji wao na wanachama wao wanavyoisupport timu. Mimi nawashukuru sana vijana wetu wanaoambatana na timu kila mara, wakina Kevo, wakina rafiki yangu Kizi, Nasoro ndio tuseme kapteni yule. Nasoro, Kizinga, kapteni Godi na yule jamaa yule bosi anayevaga mkoti simjui jina lake. Anakaa kibosi bosi sana na kila tukio yupo. Kwa hiyo mimi nawaombeni wana Yanga wenzangu mnaoambatana na timu kutuwakilisha sisi, na wapeni maua yenu. Mungu awaepushe na mabalaa njiani, muweze kusafiri vizuri, mrudi salama, mfurahie Yanga yenu ili muweze na kutunza familia zenu, kwa sababu kusafiri njiani kuna mambo yake. Lakini pia tunaomba Mungu awabariki, mrudi salama, muende salama kutuwakilisha sisi wana Yanga wenzenu, na sisi tuko nyuma yenu. Na mimi nafikiri kwa umoja huu Yanga itachukua kombe tena. Yeah.
Mchungaji, kwa namna ambavyo unawatazama Young Africans hasa kwenye mchezo wa jana, naomba tuzungumze japo hata kwa uchache hili tukio la mkwaju wa penalty ambalo Depo alisababisha na yeye pia ndo alitia mkwaju wa penalty kambani. Hilo tukio mwamuzi aling'amua kwa usahihi?
Huu mpira ambao hauna VAR, matukio mengi tu, hata sisi tumefungwa magoli kama hayo hayaeleweki mengi tu. Kwa hiyo isitafasirike kwamba ile goli ndo limesababisha Azam wafungwe, hata kama ilikuwa sio penalty. Si ndo matatizo ya kibinadamu tunayoongea kila siku? Hivi nani huyu Arajiga sio binadamu? Sasa tunaongeaga kwamba hayo matatizo ya kibinadamu ndio yamewasaidia kushinda. Ni binadamu gani? Si ndio hao hao? Kwa hiyo kama ilikuwa sio penalty ni kwa mtizamo wa mtu, na kama ilikuwa penalty ni kwa mtizamo wa refa. Lakini kwangu mimi, hata kama ukiupiga mpira, kama ukimwangusha mtu si ndani ya 18, maana yake sasa nini? Maana yake faul imefanyika. Sasa kwa hiyo tusiangalie sana udhaifu wa kitu kidogo, lakini ukweli ni kwamba mechi imechezwa, vijana wamejituma, wametafuta ushindi, hakuna goli la wasiwasi ukiondoa lile ambao penalty wanasema si penalty. Lakini hebu angalia goli la kwanza lina shida gani? Goli la pili lina shida gani? Kwa sababu lile lilikuwa sio goli la kuamua matokeo kwamba wamefunga 1-0 ndio hilo hilo limewapatia pointi 3. Wakati linafanyika hilo kosa wanalodai sio penalty, tayari kwa kuna goli jingine. Ina maana hata kama lisingetokea hilo, Yanga angekuwa bado anaongoza tu. Kwa hiyo tusitafute sababu tena za kuharibu ule ushindi wa Yanga ionekane kama anatafutiwa na marefa. Mbona huko yametokea makosa mengi tu Mwanza, mbona watu hawayaoni? Isitokee kwamba Yanga anaposhinda ndo vitu vinafufuliwa vingi vya kuonekana kama Yanga yuko closed na marefari. Tusiende huko. Huu ni mpira, watu wanapambana, tusitafute namna ya kuwakatisha tamaa wachezaji wetu au marefari wanaochezesha. Kweli makosa yapo, yanafanyika, lakini sasa tusiliangalia kwa ukubwa sana kwa sababu limetendeka upande wa Yanga. Kwani makosa mengine timu zingine hazifanyiki? Mbona wasemi? Kwa hiyo ndio mimi ninachokuomba bwana, Yanga wamepambana, wamedhihirisha kwamba ni timu kubwa, inaweza ikapambana kwa namna yoyote ile. Na mimi nakwambia kushindwa kufungwa Mwanza kwa sisi wana Yanga, tuliamini kwamba Mungu anampa kila anayemtaka, sio kama labda nyinyi mkienda kucheza lazima mshinde tu. Na hata binadamu unapougua sio kama Mungu amekutupa, ila anataka umjue kwamba na yeye yupo, uendelee kumwabudu, uendelee kumtegemea na umuombe ili ugonjwa wako auondoe. Full stop. Na kufungwa sisi sio kama kwa Mungu hataki tuchukue ubingwa. Maana yake ni kwamba na sisi tujue kwamba wenzetu nao wanamuomba yeye na yeye anawasaidia. Kwa hiyo mimi nafikiri na naipa pongezi sana timu yangu kwa jinsi walivyocheza jana. Wamecheza kikubwa, wameiendea mechi kimpango mkakati wa kushinda na tumeshinda.
Tuna dakika 2 za kumaliza huu mjadala wetu, na sasa hivi tunaelekea kwenye michezo miwili ya Young Africans iliyosalia. JKT Tanzania ndiye atamaliza nao, lakini TRA yuko mbele yake kutoka kwenye mchezo ambao amemaliza siku ya jana. Unaiona nafasi ya Young Africans kufanya vizuri katika michezo hii miwili?
Mimi nimeiona Young Africans kufanya vizuri, sio michezo hii miwili. Toka hiyo michezo yote 30 nilikuwa najua Yanga watafanya vizuri. Na katika michezo hiyo simetereza mmoja tu. Kwa hiyo bidii ile ile tulioenda nayo kwa michezo yote 28 tutaongeza mara mbili katika hii michezo miwili. Na nyinyi labda vijana wa sasa hivi Yanga hamuijui. Uliza mtu yoyote mwenye lika langu, ukitaka kuwaendea Yanga usiwalie yamini. Ukitaka kuendea Yanga usiwaseme. Ukitaka kuendea Yanga usiwakamie. Ukitaka kuendea Yanga usiwawekee lazima. Wewe nenda tu kucheza kama unavyoenda kucheza timu zingine. Ukienda kwa nia ya kuwakomoa, wewe ndio utakomoka. Yanga wameshapitia hatua zote ngumu. Wamechukua kombe mara 30, hii wakichukua mara 32. Hakuna waliloitiwa tu na TFF njoni mchukue kombe lenu. Wote wamepambana. Kuna mechi zingine wamepambana kuliko hata huu msimu. Kuna mechi zingine wamepambana, yani wewe mwenyewe unaona hawana hata hela, wanaitiana, wanachangishana maharage, lakini wanachukua kombe. Kwa hiyo Yanga usiwawekee yamini katika vitu ambavyo wewe unaamini watateleza. Wale ni wa Mohamed Ali sikasema kwamba walioko juu kule ni wazoefu, wakamletea kelele lakini kweli kashuka. Kwa hiyo wakati mwingine tusiihukumu Yanga kwa ubovu wake, tuihukumu Yanga kwa historia yake. Yanga kama kuna kitu mbele huwa kaka kuachia ni ngumu. Hiyo uliza mtu yoyote. Ndio maana wamechukua mara 30.
Mimi nashukuru sana mchungaji.
Bwana nakushukuru sana wadogo zangu, Mungu awabariki. Narudia tena uongozi wenu kawashukuruni sana kwa kunipatia zawadi, najisikia kama moja katika familia. Asanteni sana.
Shukrani sana.